Bwana, ayawe yawi sasa ni yamekuwa, ilikuwa miezi zikabakia wiki, ikabaki siku, yakabaki masaa, na sasa tukio lenyewe la tamasha kubwa la kihistoria kutoka hapa Tanzania na hata Afrika kwa ujumla. Tamasha la Simba Day linafanyika siku hii ya leo pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mahali ambapo ndipo tamasha hilo litafanyika kama ilivyokuwa utaratibu wa klabu ya Simba kuweza kufanya tamasha hili la Simba Day kabla ya msimu mpya kuweza kuanza. Ndivyo ilivyo kabla ya msimu 2025 2026 kuanza, klabu ya Simba wanafanya tena tamasha hili la Simba Day, ambapo tamasha hili linafanyika siku hii ya leo mwezi wa 9 tarehe 10, ambapo mnyama atafanya utambulisho wa wachezaji wake wote ambao yuko nao kuelekea msimu ujao pamoja na benchi zima la ufundi. Ukiachana na utambulisho huo, kutakuwa na utambulisho wa jezi, lakini pia ukiachana na masuala hayo yote, kutakuwa na burudani kali na nzuri kutoka kwa mastaa mbalimbali ambao wamethibitishwa kuwepo pamoja kwenye tamasha hilo la Simba Day. Mimi niko hapa kukusogezea yale yote na ujiri kutoka moja kwa moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhusiana na tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo mnyama atalifanya siku hii ya leo pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia nikukumbushe, kama wewe hii ndio time yako ya kwanza unajoini nasi hapa, basi nikwambie hujapitwa na mambo mengi sana. Cha kufanya sasa hivi, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe leo chini ya video hii, ili uweze kujipatia update zote kuhusiana na tukio hili kubwa la kihistoria ambalo mnyama analifanya siku hii ya leo pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na wewe ambaye umekwisha subscribe, basi kaa hapa hapa na sisi Bongo Vibe TV ili usipitwe na update zote kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo klabu ya Simba wanafanya tamasha lao pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, vibe la mashabiki wa klabu hiyo ya Simba limekuwa ni la hali ya juu. Mashabiki wamemumuleka kwelikweli kukizunguka kiwanja kizima cha Benjamin Mkapa, wengi wao wakiwa nje, lakini wengine wakiwa wamekwisha anza kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia matukio kadha wa kadha ambayo mnyama amewaandalia mashabiki zao hao ili kuweza kuwapa furaha katika tukio hilo la kihistoria ambalo klabu ya Simba wanalifanya hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama nilivyoweza kukueleza hapo awali ya kwamba tukio hili la kihistoria la Simba Day ambapo mnyama analifanya siku hii ya leo linaendana sambamba na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wakubwa ambao wamethibitishwa kuwepo kwenye tukio hili la Simba Day. Hapa ninavyozungumzia wasanii wakubwa, tunamtaja msanii kama Mbosso Khan ambaye amethibitishwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kutoa burudani ile ya kipekee kabisa katika tukio hili la kihistoria la Simba Day. Lakini pia ukiachana na msanii Mbosso Khan, kuna msanii kama Chino Kid ambaye pia amethibitishwa kuwepo katika tamasha hili la kihistoria la Simba Day katika dimba hapa la Benjamin Mkapa. Ukiachana na msanii huyo Chino Kid, lakini wale wenzangu sasa wanaopenda masuala mazima ya live bendi, masuala mazima ya midundo, watakuwepo bendi ya Twanga Pepeta hapa kwenye tamasha hili la Simba Day siku hii ya leo. Kwa hiyo wewe endelea kusalia nasi hapa Bongo Vibe TV ili uweze kushuhudia burudani za wasanii hawa wote, lakini kubwa kuliko ni ile burudani ambayo Mbosso Khan Mshedede atakuja kuitumbuiza hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa siku hii ya leo kwenye tamasha kubwa la Simba Day. Ukiachana na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali ambapo mimi nimekutajia baadhi tu, lakini kutakuwepo na wimbi la wasanii ambao watakuja kutumbuiza ili kuwaburudisha mashabiki watakuwepo uwanjani siku hii ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye tamasha hili la Simba Day. Lakini pia kutakuwepo na utambulisho wa benchi nzima la ufundi pamoja na wachezaji wote ambao klabu ya Simba wameweza kuwafanyia usajili na watakuwepo na kikosi iko kuelekea msimu ujao kwa ajili ya kukipambania kwenye kutafuta makombe na mataji mbalimbali ambayo kwa msimu uliomalizika kwa upande wa mnyama haikuwa bahati nzuri kwao, waliweza kudondosha vikombe vyote ama kupoteza mataji yote ambayo yamekuwa wanayapigania. Sasa kikosi hiki ndicho ambacho kitaenda kutoa mwangaza kwa klabu ya Simba kuelekea msimu ujao kwa ajili ya kupambania vikombe mbalimbali, na kubwa kuliko ni ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo mnyama anaenda kushiriki huko kuelekea msimu ujao. Msimu unaotoka kumalizika klabu ya Simba alikuwepo kwenye kombe la shirikisho, lakini safari hii msimu ujao mnyama atakuwepo kwenye kombe la michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo leo tutashuhudia benchi zima la ufundi likitambulishwa pale likiongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids pamoja na wasimamizi wake wote ambao watakinoa kikosi hiko kuelekea msimu ujao. Lakini pia tutashuhudia nyota mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Hapa tutazungumzia wachezaji kadha wa kadha wakubwa walioweza kusajiliwa hapa, mchezaji kama Jonathan Sowah, lakini pia kama mchezaji kama Conte. Hao wote ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kufanyia usajili katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, ambao wote pia watakuwepo katika tamasha hili na watatambulishwa moja kwa moja kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa, ambao watakuwa pamoja na kikosi cha klabu ya Simba kuelekea msimu ujao. Lakini pia ukiachana na matukio yote hayo ya utambulisho, kutakuwa pia na utambulisho mwingine wa jezi ambazo klabu ya Simba watakwenda kuzitumia katika msimu ujao kwenye michuano yao mbalimbali ambao wanakwenda kushiriki. Hii utambulisho wa jezi safari utakuwa ni wa kipekee kabisa kwa sababu jezi zitavaliwa moja kwa moja na wachezaji, na tutashuhudia ule mtoko rasmi sasa jinsi mchezaji atavyokuwa amependeza ama jinsi atavyokuwa amevalia jezi hizo za klabu ya Simba kuanzia juu mpaka chini. Lakini pia ukiachana na utambulisho wa jezi zao ambazo klabu ya Simba watakwenda kuzitumia kuelekea msimu ujao, kutakuwa na mchezo wa kirafiki ambapo utazikutanisha timu mbili, timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya. Kama ninavyofahamu, tamasha hili la Simba Day huwa linakwenda sambamba kabisa na tukio la mchezo wa kirafiki ambapo huu mchezo unakuja kuhitimisha sasa tamasha hili la Simba Day. Ndivyo ilivyo kufanya hivyo kwa kila tamasha. Sasa katika tamasha hili mnyama atacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya, ambapo Gor Mahia hawa sio wanyonge katika msimu uliotoka kumalizika pale Kenya. Bila shaka katika kumbukumbu zangu wameweza kumaliza kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu pale nchini Kenya. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mchezo utakuwa wa ubora kiasi gani mara baada ya matukio yote kuweza kutamatika. Kwa hiyo tutashuhudia mchezo wa kipekee kabisa kati ya mnyama Simba akicheza dhidi ya timu ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya. Hayo ni mambo ambayo yatatokea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na sisi tutakuwepo moja kwa moja kukusogezea na kukujuza yale yote ambayo yanaendelea kutoka hapa hapa Benjamin Mkapa. Cha kufanya sasa hivi, hakikisha una subscribe channel yetu ili usipitwe na kitu chochote kile kuhusiana na tamasha hili kubwa la kihistoria la Simba Day ambalo linafanyika siku ya leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na sisi Bongo Vibe TV tumekusogezea moja kwa moja kupitia channel yetu hii ya Bongo Vibe TV. Utapata matukio yote hayo kutoka hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha muhimu kama nilivyokuambia ni kusubscribe channel yetu ili usipitwe na chochote kile. Sasa kama una maoni yako, mtazamo na kitu chochote kile ambacho unakipendekeza tukusogezee hapa kuhusiana na tukio hili la Simba Day, wewe drop your comment hapo kwenye comment section, sisi tutaipitia na tutakufanyia jambo lako moja kwa moja kupitia hapa Bongo Vibe TV. Bila kusahau, hakikisha una like video yetu hii na una share video yetu hii ili wapenzi mbalimbali wa mpira wa miguu ama wafuatiliaji na mashabiki wa klabu ya Simba waweze kukipata hiki ambacho umekipata wewe mwana michezo wangu kwa kushare video yetu hii. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetisha ile kinoma noma. Nikusihi usalie nasi hapa hapa Bongo Vibe TV.